Mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa Topvibetz TZ, niendelee kukupa good time sana na kukupa shukrani za dhati kabisa. Wewe mpenzi, endelea kuwa mwanafamilia wa Topvibetz TZ. Kikubwa ni kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, kisha ukimaliza utasubiri kidogo na kubonyeza kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Topvibetz TZ. Kikubwa kwa sikio la mtu wangu ni kwamba ni kupitia issue nzima ya msanii King Kiba Alikiba kuweza kumtusi kabisa Diamond kupitia nyimbo yake ya Mediocre. Ni issue ambayo imemake sana headline na toka Alikiba alipoachia ngoma yake kwa siku ya leo, ni ngoma ambayo ina mwelekeo mzuri kabisa na ni ngoma ambayo inaonekana kabisa kwamba muda si mrefu itakuwa ipo katika trend katika upande wa YouTube, kwa sababu ngoma hiyo tumeona kabisa kwamba mapokezi yamekuwa ni mazuri, na licha ya mapokezi kuwa mazuri, hata katika upande wa comment tumeona kabisa kwamba watu wameweza kucomment katika hiyo ngoma na kuonesha kabisa kwamba ni jinsi gani kwamba Alikiba ameweza kufanya kitu cha tofauti kabisa, kwa sababu hii ngoma imekuwa ni ngoma iliyoamsha hisia za watu sana. Lakini mtu wangu, naendelea kukuambia tena kukujuza kwamba kupitia ngoma hii ambayo ameweza kuiachia msanii Alikiba, katika ngoma hii kwa upande fulani ni kama ameleta majibu ya ngoma ya Diamond ambayo Diamond aliimba ngoma ya Baba Lao. So kupitia ngoma hii ya Alikiba ni majibu dhahiri kabisa ya kumjibu msanii Diamond Platnumz. Labda tu nikunukulie baadhi ya mistari ambayo ameweza kuimba Alikiba, na katika mistari hiyo ukifafanua kwa makini mkubwa unaweza ukapata jibu kabisa na kufahamu kwamba ni kitu gani kinaendelea katika Mediocre. Kwanza, Mediocre ni mojawapo ya msamiati ambao unamaanisha kwamba mtu ambaye yupo anapenda sana kujigamba, ndio maana Mediocre. So kupitia jina tu la mwimbo linaonyesha kabisa kwamba lime reflect kitu gani, lakini vile vile pia achilia mbali swala jina la nyimbo, Alikiba ameweza kuweka mashairi ambayo kwa upande fulani yamekuwa ni kama anamwongelea msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Alikiba ameweza kusema kwamba kabisa kwamba yeye ni mtu wa kwanza kwenda Ulaya na kuonyesha kabisa jinsi gani ambao ni kama kumteta mtu, lakini kupitia kazi ya sanaa ya msanii Alikiba hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani Alikiba ameweza kuzidi kuimprove kabisa katika kuinua industry yake ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumeona kabisa kwamba achilia mbali Diamond kuwa maarufu sana na mtu ambaye anayefahamika sana na anayemake sana headline katika mitandao ya kijamii, Alikiba naye yupo katika nafasi hiyo hiyo, lakini kupitia jambo hili limeweza kuleta sana ushindani mkubwa katika muziki wa hapa Tanzania Bongo Flava, lakini watu wengi wameweza kufahamu ni kitu gani ambacho Alikiba amekuwa amekimaanisha katika hii ngoma yake ya Mediocre. Na ngoma hii ni ngoma ambayo kwa upande fulani imeleta mapinduzi sana katika muziki wa Bongo Flava. Tutegemee labda huenda Diamond Platnumz naye akatoa ngoma kwa ajili ya kumjibu Alikiba, kwa sababu tumeona kabisa kwamba katika hii ngoma Mediocre Alikiba aliweza kumchana Diamond live kabisa, kumpa mistari yake, kumpa vimstari vyake, kwa sababu kuna baadhi ya mashairi ameweza kusema kwamba tunakesha tukiimba lakini wewe unakesha kutengeneza skendo. Kwa upande fulani kwamba ukiangalia swala hili ni kama kuna mtu anamwambia, lakini kupitia katika hii ngoma tumeona kabisa kwamba ni jinsi gani Alikiba ameweza kulitumia kabisa neno kifasihi na kuficha ujumbe mzito katika sanaa yake. Lakini kikubwa ni kwamba kwa watu ambao wapo tayari kabisa na ni watu ambao wanafuatilia muziki wa Alikiba na Diamond Platnumz, na ni watu ambao wanafuatilia kabisa kwamba issue nzima inaendelea kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, wanaweza kafahamu kwamba huo mstari ulikuwa na maana gani. Basi mtu wangu, endelee tu kukwambia ili kuendelea kuwa mwanafamilia Topvibetz TZ, karibu kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, kisha ukimaliza utasubiri kidogo na kubonyeza alama kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Topvibetz TZ. Usisahau comment, like pamoja na kushare. Till next time, langu jina niite Mr. Joe. Bye bye.